Nimekuja kutekeleza maelekezo ya Rais Samia. Amenituma nije baada ya Mheshimiwa mbunge kumuomba Rais Samia kwamba waziri afike ajionee maombi yake na utekelezaji ambao sasa tunakwenda kutekeleza, kuweka lami ya kisasa kabisa. Na ninyi wana Kivule mmepata bahati kubwa kwa mradi huu kwanza kukubaliwa kuwa ni sehemu ya miradi inayokwenda kutekelezwa na miradi ya Benki ya Dunia. Hongereni wana Kivule. Leo tunamkabidhi mkandarasi barabara hii. Mkandarasi mmemwona, serikali imetekeleza wajibu wake kupata mkandarasi, na mradi huu ambao Mheshimiwa mbunge ameupigania kwa Mheshimiwa Rais unagharimu takriban bilioni 30. Bilioni 30 sio mradi mdogo. Kwa jimbo moja kupata fedha za miradi ya barabara bilioni 30 sio jambo dogo. Ni lazima mbunge awe amesimama kweli kweli, mzalendo na anayewapenda wananchi wake. Sasa mkandarasi, tukabidhi kazi hii. Wajibu wenu wananchi ni kusimamia barabara hii ijengwe kwa viwango ambavyo serikali imekusudia. Na mradi huu barabara zake mmeziona zimeanza kuchongwa. Barabara ni pana kweli kweli, mmeziona. Na wajibu wa kufuatilia. Serikali inapoleta fedha, wajibu wa pili ni viongozi kumsimamia mkandarasi. Maana yake hapa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wasaidizi wake, meneja wa TARURA wa mkoa na wasaidizi wake. Sasa mwakilishi wa mkuu wa mkoa yuko hapa, mmemuona mkuu wa wilaya wa Ilala. Ninawakabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Meneja wa mkoa, nakukabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Wananchi wa Kivule, ninawakabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Mmenielewa maana yangu? Wajibu wa kila mwananchi unapokuja mradi kwenye eneo lako, kuufuatilia huo mradi, utekelezaji wake. Kama mtaona kuna uchakachuaji, tupeni taarifa kupitia viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya. Kwa hiyo wananchi, mna wajibu kuhakikisha kwamba mnawasimamia pia wakandarasi. Mkiona barabara zinajengwa chini ya kiwango, mna wajibu wa kutuambia, msikae kimya. Viongozi wenu wa mikoa wapo, viongozi wenu wa wilaya wapo. Si nimeeleweka vizuri hapo? Mkiona uchakachuaji, tuambieni mara moja. Mradi huu Rais Samia alipofikiri kuuleta Ukonga kwa Mheshimiwa mbunge, alikusudia wananchi hawa wajengewe barabara nzuri itakayodumu miaka 50, miaka 100. Si nimeeleweka vizuri hapo? Sasa wajibu ni wa kwenu. Mkandarasi, barabara hii isipokamilika kwa wakati, chukueni hatua. Nadhani mmenisikia. Mkandarasi akishindwa kukabidhi barabara hii mwezi wa 4 mwakani, mkandarasi akishindwa kutekeleza awamu ya kwanza ya fedha mliyompa kwamba ifikapo mwezi wa 10 barabara hii ipitike vizuri mpaka unapoingia kule Banana, chukueni hatua. Akienda kinyume na mkataba, chukueni hatua bila kurudi nyuma. Nadhani nimeeleweka vizuri. Akiyumbisha mkataba, chukueni hatua. Kama sheria inasema tuvunje mkataba, tutavunja mkataba, ili mradi wananchi hawa wapate barabara nzuri aliyokusudia Rais Samia. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Tumesema kwa muda mrefu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anaenda kulibadilisha jimbo la Ukonga kwa kujenga barabara za lami. Amepanga kujenga jumla ya kilomita 77 ndani ya jimbo hili la Ukonga. Lakini hakuna jambo linaloweza kufanywa kwa siku moja. Mheshimiwa Rais akamtuma Mheshimiwa Mchengerwa kwamba mbunge wa jimbo la Ukonga achague katika barabara zote hizo ni barabara gani kipaumbele chake ili ianze kujengwa ya kwanza. Na mimi nilipopewa kazi na Mheshimiwa Mchengerwa alivyotumwa na Rais, katika barabara zote nilizozitaja nichague barabara moja iwe kipaumbele tuanze kuijenga. Nikachagua Banana Kitunda Kivule Msongola. Na Mheshimiwa Rais akasema kwa kuwa barabara hiyo inahudumia watu wengi na kuna hospitali ya wilaya, akasema ataongeza kipande cha kuanzia njia panda hospitali ya wilaya mpaka njia nne Leo tumekuja hapa Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Utekelezaji wake umekwisha kuanza. Kuna mkandarasi anaitwa Jiang Qing anatekeleza kazi hii ya matengenezo ya barabara ya Banana Kitunda Kivule, Kivule Majohe njia panda kupita pale kwenye hospitali yetu ya wilaya, na mpaka sasa amekwisha kufanya kazi kwa 10% na muda wa utekelezaji ulipaswa kufika saa hizi alipaswa kuwa 32%. Nini kimetokea? Kulitokea changamoto chache za mvua kati ya mwezi wa pili mpaka mwezi wa sita. Hapa kulikuwa kuna mvua ambazo zimenyesha nje ya msimu, lakini pia tulikuwa na changamoto ya uondoaji wa miundombinu. Tumekutana pia na changamoto nyingine mitaa ya hapo Banana Kitunda kuja hapa mwishoni kuna eneo la fidia. Fidia kutoka kwa wananchi wamekuwa wakilalamikia hiyo fidia. Kwa hiyo hapa kidogo bado tunaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu, wanatakiwa kulipa hiyo fidia watu wa viwanja vya ndege. Kwa hiyo hayo ni maeneo machache ambayo yana changamoto, lakini maeneo mengine yote hizo changamoto zimekwisha kutatuliwa na kazi inaendelea, na tunataraji mpaka kufika mwezi wa 10 hizi shida ndogo ndogo ambazo zinaendelea kutokea hapa sasa hizi, mkandarasi atakuwa kwenye matabaka ya juu ya kuelekea kuweka lami na kuelekea na kufanya mifereji. Kabla ya mvua nyingine, tunataraji mifereji ambayo barabara hii imekuwa na changamoto zitakuwa hazipo.